Sema na kila moyo, sema na kila mmoja wetu mahali hapa, ili wakafanye kwa kupenda, wakafanye kwa furaha, wakafanye kwa kumaanisha. Nami najua Bwana, baada ya shughuli hii, Bwana Mungu wa mbingu na nchi utawatendea Bwana mabwana, utakutana na haja zao na mahitaji yao. Baba, asante kwa sababu ya zoezi zima naloendelea, naliweka mkononi mwako. Tunaanza pamoja na wewe, nahitimisha na wewe kwa jina la Yesu Kristo, na tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina kubwa. Piga Yesu makofi na vigelegele kwa watu.
Wike wote. Amen. Hebu mtu mmoja asome 7:8.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Anasema, bali kwa sababu Bwana anawapenda,
Bali kwa sababu Bwana anawapenda.
kwa sababu alitaka kuitimiza wapo wake aliowapia baba zenu.
Kuna ahadi Mungu anataka atimize. Amen.
Amen.
Guse jirani yako mwambie kuna ahadi Mungu anataka atimize. Amen.
Ndiyo sababu akawatoa kwa mkono wa nguvu. Akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao, mfalme wa Misri.
Ndio. Ndio.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu mwaminifu.
Mungu mwambie jirani yako Mungu wako ni mwaminifu na atatimiza kila kusudi. Amen. Yaani alianzisha na wewe lazima atimize. Alianzisha kazi hii lazima afanyaje? Huduma imetoka mbali, lakini mpaka hapa ni Mungu kwa ajili yenu na maaskofu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwenye jengo, ni maombi yenu na ni mchango wenu, na mkono wako upo. Sema amen. Amen. Na kwa sababu ni mwaminifu ataitimiliza kazi hii. Haleluya. Tujitoe. Mungu akubariki. Piga makofi.
Amen, amen. Asante Baba. Piga basi makofi. Haleluya. Najua hata wachezaji wakicheza uwanjani kama hamna kocha, si wanafanyaje? Wanafanyaje? Si wanafungwa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo na mimi nilipata kocha akanifundisha. Ndio maana na mimi leo na kila nikienda mahali napenda sana, nampenda. Bwana asifiwe. Unajua mtu anayekufundisha ukamjua Mungu ni mtu wa thamani sana na ni mtu wa maana. Sema amina. Kwa sababu amekutoa kwenye ujinga fulani akakuweka sehemu. Sema amina. Basi ni heshima yangu tuko na askofu mkuu, lakini kabla sijamtambulisha, ngoja nimtambulishe naye mamangu asimame, maana mama naye amekuja. Mama, naomba usimame tufanye hivi jamani.
Mama simama. Huyo ndiye mama. Amen.
Bwana asifiwe. Niko na askofu mkuu wa makanisa ya Baptisti, ni rafiki yetu. Najua kuna wakati tulikuja tukaomba kwenye mlima siku 40 mpaka ngozi zikawa zinababuka. Lakini tulivyotoka kwenye ile maombi, yeye Mungu akampandisha akawa askofu mkuu wa makanisa ya Baptisti. Wakati huo tulikuwa wachungaji, tulikuwa tunaomba. Tulipomaliza tu maombi ya siku 40. Bwana asifiwe. Tulikuwa na mzee Moses pale, hebu simama baba. Fanya hivi. Tulikuwa kwenye hiyo maombi. Bwana asifiwe. Nafikiri kuna ndoto tulitafsiri fulani, alafu baadaye tulipotoka tu yeye akapanda juu, na tunaamini kabisa na sisi tuko nyuma yako tutapanda. Unajua ukimbariki ambaye amebarikiwa na wewe unafanyaje? Unabarikiwa. Kwa hiyo baba, nikukaribishe na hao hata utusalimie maneno mawili matatu hao watu wa Mungu. Piga makofi basi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani wako wa kushoto na kulia kwa niaba yangu, mwambie na kusalimia kwa jina la Yesu. Askofu Laizer pamoja na mama Apostle Amani pamoja na mama mchungaji kiongozi wa kanisa hili Pastor Ombeni, na mama wachungaji walioko hapa, wazee wa kanisa, wageni waalikwa, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua nafasi kumshukuru Mungu. Ni miaka mingi. Wakati naondoka mara ya mwisho kufika hapa, nadhani nilikuwa kwenye msingi.
Niliacha msingi hapa. Kama alivyosema pastor, tumekuja sana kwenye huu mlima kuomba kwa miaka mingi. Katika vitu ambavyo sidhani kama nitasahau mpaka nitakapoenda mbinguni ni maombi aina mbili. Ni maombi tuliyoomba kwenye mlima huu kwa siku 40 ambao nilihisi kama nakufa. Kwa siku 40 nilizokaa kwenye mlima huu, nilifika mahali nikasema sijui kama nitakuwepo au sitakuwepo. Maombi mengine nayokumbuka ni maombi 2019 tulipoenda kuombea nchi hii juu ya mlima Kilimanjaro. Nilihisi pia kama nakufa kwenye hayo maombi hayo. Na nichukue nafasi hii kwanza kupongeza viongozi wa kanisa hili, lakini pia uongozi wa juu. Bishop ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, kwa miaka mingi tumetoka ukanda mmoja, namfahamu ni mtu wa Mungu. Pastor Amani nilikuwa namwambia umechoma sindano gani, mbona huendi mbele wala hurudi nyuma, huko vile vile kila tukikutana na wewe. Pastor Ombeni amekuwa rafiki na ndugu, na kwa kweli aliniambia tukio hili ni wakati alinipigia simu nikiwa Dar es Salaam, na akaniambia tuko hapa kwenye ujenzi. Akasema bwana, tuko hapa tunafanya kazi. Akasema tunapungukiwa kidogo simenti. Na kwenye M-Pesa yangu nilikuwa na hela fulani, nilikuwa na hiyo hiyo tu ambayo inahitaji hiyo simenti. Yaani hela niliyokuwa nayo inalingana na hiyo simenti. Nilikuwa hotelini nikawaza, nilikuwa nimeenda kwenye huduma. Nikasema hata hivyo hii hela ni ya Mungu, acha nitoe. Nikamwambia mimi natuma hiyo simenti. Nilipotuma ile simenti, kabla sijatoka pale hotelini, nikapigiwa na kijana mmoja, wala sio mshirika wangu. Akaniambia hii namba yako inapokea M-Pesa? Nikamwambia kabisa. Baada ya kama dakika 5 akanitumia mara 4 ya ile pesa niliyotuma. Nasema mbele za Mungu, na alikuwa nawaambia watu. Pastor alipotushirikisha kwamba kuna ujenzi hapa, hata sisi pale tuna ujenzi mkubwa uliofanya Wakristo wengine kukimbia. Kwa sababu kwenye ujenzi wengine wanakimbia, wengine wanaacha kanisa, wengine wanaanzisha maneno. Lakini sisi tukasema tutang'ang'ana mpaka mwisho. Na nadhani nyie mmejenga mapema kuliko sisi, kwa sababu sisi nadhani karibu miaka 10 na kitu. Na ilikuwa ni kazi, lakini mkishaezeka kanisa hata shetani anakimbia sasa, anajua hii kazi imeisha.
Amen.
Nimechelewa, nilitamani niwahi, lakini nilikuwa na kikao na katibu wetu mkuu na kulikuwa kuna ziara ambayo ilikuwa twende, lakini ibidi nisitishe angalau nije nione ndugu zangu mahali mlipofika, niwapongeze. Katika vitu ambavyo vinaweza vikakumbukwa ni ufalme wa Mungu. Kuna vitu mbinguni hatutaulizwa, kama ulichangia shilingi ngapi kwenye harusi, ulichangia shilingi ngapi kwenye msiba, ulitengeneza nywele zako kwa shilingi ngapi, ulikuwa una nguo ngapi nzuri, ulikuwa una magari mangapi, lakini hii kazi ni ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu hata tukiondoka kanisa litaendelea kuwako mpaka Yesu arudi. Kwa kati ya kazi yenye kumbukumbu ya kudumu ni kazi ya ufalme wa Mungu. Ni kweli alitushtukiza kidogo alipotupa taarifa hizi, na michango ni mingi. Ukiwa askofu michango inakuwa mingi sana. Nadhani watu wanajua ukiwa askofu na hela inakuwa hivyo hivyo kama askofu, hela zina kadi ni nyingi za na unatamani ufanye, lakini wakati mwingine, lakini niliona kwa heshima hii kubwa, kanisa hili ni rafiki, angalau na sisi tufike tuunge mkono kwa kadri tulivyoweza. Nilimwambia labda nimtume mtu nisije, lakini akasema naomba ujitahidi uje, na namshukuru Mungu tumekuja na sisi tuunge mkono. Na nilipofika pale kwa ile bonde, kwa sababu najua sadaka ni nini, nilikuwa sijaomba, nikamwambia dereva simamisha gari niombee sadaka zangu kabla sijazipeleka. Nikazinenea, alafu ndio nikaja. Kwa hiyo niko tayari kwa kazi. Asante sana.
Basi Mungu akubariki baba. Tupige makofi basi.
Naomba tusikilizane kwa makini niwasomee risala yetu, risala ya harambee ya kanisa.
Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, kanisa la CAG Lesiraa ilianzishwa katika kijiji cha Lesiraa mnamo mwaka 2006 likiwa ni tawi la kanisa la CAG la Bwawani. Kanisa la CAG lilianza chini ya baba yetu Ombeni Richard akiwa na mchungaji Amani pamoja na waumini watatu tu. Walikuwa wanasali chini ya mti karibu na boma ya Miliari, na baadaye kanisa letu tulibahatika kupewa kiwanja na Baraka Care ambalo waumini walihamia mnamo mwaka 2008 na ndio tunayotumia mpaka sasa. Mafanikio ya kanisa. Ndugu wageni rasmi, tumefanikiwa kujenga jengo la miti ambalo linaonekana hapo pembeni. Ndugu wageni rasmi, tumefanikiwa kuongezeka waumini kutoka waumini watatu hadi waumini 80 kwa watu wazima na watoto zaidi ya 100. Namba 3, ndugu wageni rasmi, tumefanikiwa kujenga jengo la kudumu ambalo tumefanikiwa kufanya harambee za ndani kwa ndani mpaka hapo tulipofikia. Namba 4, ndugu wageni rasmi, kanisa letu la CAG tumefanikiwa kufanya huduma mbalimbali za kimwili pamoja na kiroho kama zifuatazo. Namba 1, malezi mazuri kwa vijana wa kike na kiume. Tumefanikiwa kubatiza watu wazima pamoja na kubariki watoto. Namba 3, tumefanikiwa kuwa na kwaya tatu ambazo ni kwaya ya Ebeneza, kwaya ya Ushindi na kwaya ya Chemchemi. Kwaya ya Ebeneza imefanikiwa kurekodi albamu ya video na kwaya ya Ushindi imefanikiwa kutoa audio. Kanisa la CAG mara kwa mara tunatoa huduma ya maombi na maombezi. Pia kanisa letu tumefanikiwa kuchangia michango mbalimbali kama vile harusi, mahafali kwa wanafunzi pamoja na kuwatia moyo wafiwa wetu. Namba 5, wageni wetu rasmi, ndugu wageni rasmi, tumefanikiwa na kuwa na vyombo vya mziki wa Injili. Namba 6, ndugu wageni rasmi, tumefanikiwa kuwa na semina za ndani kwa ndani pamoja na kuwafanikisha wamama pamoja na vijana kwenye kongamano mbalimbali. Changamoto ya risala yetu. Ndugu wageni rasmi, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo basi kanisa letu la CAG linakumbwa na changamoto zifuatazo. Namba 1, ndugu wageni rasmi, tuna changamoto ya kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa kanisa. Namba 2, ndugu wageni rasmi, hatuna ofisi na nyumba ya kudumu kwa wachungaji wetu ambayo itagharimu shilingi milioni 10. Namba 3, ndugu wageni rasmi, hatuna umeme hapa kanisani. Namba 4, ndugu wageni rasmi, tuna miundo mbinu mibovu kama barabara inayotoka kanisani kuelekea barabara kuu. Hii hupelekea kipindi cha mvua waumini kutokufika kanisani. Namba 5, ndugu wageni rasmi, mbali na kuunganishiwa bomba la maji ya chumvi, lakini mpaka sasa maji hayo hayatoki. Ndugu wageni rasmi, kanisa imeweza kupambana na changamoto hizo, lakini zimeshindikana. Ni matumaini yetu wewe pamoja na tume yako inaweza kutusaidia kuweka nguvu ya hali na mali ili tuweze kuyapunguza pamoja, kama sio kuyamaliza kabisa. Ndugu wageni rasmi, kabla sijahitimisha kabisa, napenda kuchukua nafasi hii tena kuwashukuru nyinyi pamoja na msafara wenu kwa kutenga huu muda kwa ajili yetu unaoshiriki wako kwenye jambo hili la baraka. Ndugu wageni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda sasa kukukaribisha utoe nasaha zako kwa kanisa kupitia hadhira hii. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Imeandaliwa na mchungaji Ombeni Richard wakishirikiana na Julius Kisau, katibu wa kanisa, na kusomwa kwako na Juliana Sabore. Asanteni.
Sasa kwa sababu ya maandalizi mimi naongeza 150,000.
Makofi na vigelegele. Kwa jumla kuu shilingi ngapi?
Kwa jumla kuu itakuwa shilingi 412,000.
412,000.
Huyo ameniongezea, piga makofi.
Inakuwa shilingi laki nne na ngapi?
420,000.
420,000, mchungaji mwenyewe.
22. 422,000.
422,000.
Kuna mwingine
Bwana kidogo
Ubarikiwe sana mama. Asante sana, Mungu akubariki.
27,000. Kumbe asante sana Joshua. Kimbiza basi kama unanisapoti. Yesu ni mzuri.
400,000 na ishirini na ngapi?
Na 27. Ubarikiwe sana mama. 428,000.
428,000.
Jamani nisapotini. La ingine hiyo. Piga makofi. 438,000.
438,000.
Mungu akubariki sana. 448,000 na 58.
58. 68. 78.
Na hiyo
Na 90 na 88.
Na 98.
Na 88, 488.
Ubarikiwa sana. Yeye hapa ameweka 2,000.
490.
Ameweka
510,000. 510,000. Na 12, 512,000. 513,000, 515. 515. 515.
Ubarikiwe sana mchungaji.
515, 525,000. 525,000, 526,000. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
526,000.
Ubarikiwe sana.
528,000.
Simama hapa mbele yenu ni katibu wa kanisa la CAG Lesiraa. Kwa haya mambo yote nimejaribu kuratibu sana nikiwa karibu na mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimekwisha changia 150,000. Bado nitaongeza 150,000 tena ifike 300,000.
Tunakwenda kuwakaribisha meza kuu kabla ya wageni rasmi. Watakayetufungia ni wageni rasmi. Baba yako awalete watu, baba yako ndiye awalete watu. Nenye olopilang'ang'o urpayian loloho.
Bwana asifiwe. Basi nitamuinua baba ili atoe, alafu atamkaribisha askofu hivyo hivyo.
Wakati wakitoa mnapiga vigelegele.
Amen.
Naona mmekasirika leo. Etagoro lako Maasai.
Hongereni sana. Bwana akutie nguvu. Najua kwamba hii kazi atakaye kulipa ni yule aliyoko wapi? Juu. Sema amen. Amen. Kile ulichotoa Mungu hatasahau. Ni mwaminifu. Atakubariki, atakuzidisha, atakuinua. Kwa heshima nimuinue Bishop kwa sababu mimi ni baba naye askofu yupo. Amen. Siwezi kuongea wakati maaskofu wapo. Karibu Bishop. Piga makofi basi. Inapendeza au haipendezi?
Inapendeza. Bwana asifiwe sana. Tumpigie MC makofi. Yuko vizuri, yuko vizuri. Haleluya. Unaweza kuchukua namba ya MC, yuko vizuri kabisa. Hata wale ambao wameambiwa kwamba shida pepo, sio unaambiwa, ni ile hali ulionayo. Kwa hiyo usiogope, usitafsiri tofauti. Amen. Hakuwa anakukemea wewe, ni ile hali ya kutoamini. Kwa hiyo jisikie vizuri kabisa. Kwa sababu sasa ni zamu ya meza. Amen. Haleluya.
Amen.
Tuko na maaskofu hapa, tuko na wachungaji. Amen.
Amen.
Kwa hiyo naenda vile vile nafuata protocol hiyo hiyo. Tuanze na wachungaji. Tunakwenda tunamaliza na wale wakuu mwishoni kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja, okay. Tuanze na wachungaji. Tuanze na wachungaji. Sisi tuanzie wapi? Wake wapi na karibu.
Bwana asifiwe sana.
Sasa naomba kuna mtu ambaye anapokea, mnapokea pesa za waheshimiwa wawe karibu. Hatuwezi kuwasimama mpaka huko. Kwa hapo na mtu hapo.
Ngoja mimi napokea.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kipekee acha nimshukuru Mungu. Pastor hapo amekuwa baraka sana, ametuvusha katika mambo mengi, lakini kaona mchungaji mwenzangu, acha nimsapoti kwa shilingi 60,000.
Piga makofi na vigelegele. 60,000.
Okay, tunaenda hivyo hivyo. Karibu. Tunakwenda kufuata.
Wako huko wachungaji. Wachungaji mnyoshe mkono, wachungaji walioko simama. Mchungaji aliyoko asimame juu tafadhali, mtumishi wa Mungu. Simameni juu wachungaji mlioko.
Ameongezewa mchungaji 10,000.
Ehe. Okay. Mchungaji ameongeza shilingi 10,000 karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji Bernard.
Nami namshukuru Mungu kusimama mahali hapa. Mchungaji Ombeni hajanipa kadi, ameniambia mdomo wangu inatosha kwa kadi, na ni rafiki yangu. Sasa anajua mambo mengi ambayo ninayo, nikasema nisiache kuja. Na shilingi 25,000 nitamtumia 25 iwe 50.
Ana 25 cash, ahadi 25. Pastor unaitwa nani?
Karibu mchungaji, karibu.
Unaitwa nani pastor? Unaitwa nani pastor jina?
Mchungaji unaitwa nani mchungaji?
Anaitwa Mchungaji Samuel.
Naitwa Mchungaji Samuel Lukumai, nimetokea Sambasha.
Samuel Lukumai Sambasha.
Mtumishi wa Mungu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Anthony Lisu. Kwa kweli Mchungaji Ombeni ni mtu wa karibu na mimi sana na ni rafiki yangu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi kama mchungaji wa TAG tumeahidi mifuko 5 ya sementi.
Mifuko 5. Anthony Lisu. Andika Anthony Lisu, ahadi mifuko 5 ya sementi.
Mchungaji mwingine amebakia huku katikati kwa waumini. Okay. Basi najua yule ni mchungaji wa mahali hapa, yule yuko na askofu. Okay, sasa tunakuja na baba yake na mchungaji Ombeni. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nimekuja kuja tu.
Amekuja kuja tu.
Mimi nimekuja kuja tu. Bwana asifiwe.
Nguvu ya askofu imemvuta huyu.
Lakini sasa mimi sina chochote.
Sema ulicho nacho.
Lakini sasa mimi nauza koti langu. Nauza kwa mgeni rasmi, maana niliguswa na kitu kwamba eti unasimama na suti lakini una kitu. Sasa sina kitu. Maana nimetoka mkoa wa Tanga. Nikatumia gharama zote, nikasema nitaenda kuuza hii suti. Lakini nitauza koti ili nibakiwe na shati na suruali na viatu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi natoa koti langu hapa, alafu mgeni rasmi atauza, si ndio? Si ndio? Nani ananunua basi? Maana mimi natoa. Bwana asifiwe.
Mimi namlipia mchungaji asitoe kwa shilingi 5,000.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sio kwamba naongea uongo. Mimi sinauza kile nilicho nacho. Yule mama aliingia akatoa senti 1.
Na mimi namlipia 10,000 hiyo koti.
Amen.
Amechangiwa 10,000 tena.
Nimeshafungua vifungo. Nimeshafungua vifungo. Mimi nikifua tu haina shida. Nikishakabidhi basi. Kama kanisa mimi nimekuja kufanya hapa semina sijui siku ngapi. Hata mimi hamjanipa.
Hebu kila ndio karaha.
Sasa hii sinafua tu alafu nauza.
Embo kidola ndio karaha.
Basi natoa basi. Maana siogopi kutoa.
Embo kila
ili nibaki na shati, nibaki na suruali na viatu. Ore bai kilikuwa nikitoka ina jogi, akaniagua harambee na ikaja. Na miro koti. Na ya namba hii. Bwana asifiwe. Imeisha. Hebu ongeeni basi haraka haraka maana tumbo linasokota.
Kimbia.
Ni kama nataka kidogo chochote. Amen.
Kuna mchungaji amempa 10,000.
Jamani, hebu fanyeni haraka haraka kwa sababu mambo yameisha.
Chap.
Kumbe mimi mwenyewe ndo natakiwa nipokee.
Ndio.
Ndio hapa.
Hakikisheni mchungaji asije akaacha nguo.
Bwana asifiwe. Mimi ujue naacha kweli. Kwa sababu gani? Naenda kushona nyingine. Hii kitambaa zipo.
Embo lori kila loltung'ani kidogo.
Bwana asifiwe.
Yakwenda na kiraha.
Samahani, ngoja nikutolee tu koti. Si ni shilingi ngapi koti?
Hujaambiwa umeambiwa kwanza usitoe. Kaka jogi.
Ngoja nifunge basi. Jamani, kuna shida gani? Sio tunapoteza muda, lakini mimi nauza kile nilicho nacho. Amen.
Enda hodu kitu mboga.
Maana ningeuza kiatu, ningeenda peku.
Embo oltung'ani orkila.
Huku kuna bigiri, alafu kuna etiorngoswa nao. Bwana asifiwe. Meisha.
Asante, asante.
Imekauka.
Asante.
Bwana asifiwe. Amara nikijo baita yorkoti na lonjati. Si ajabu.
Asante.
Nisengai. Bwana asifiwe. Imeisha eh? Imeisha.
Asante, asante.
Lakini bado mimi nitauza hii koti. Kwa sababu gani? Ngoja, haitoshi.
Kwa sababu hali ni ngumu. Bwana asifiwe.
Basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii koti hebu weka hiyo 40. Mimi nitampa huyu askofu, nitaenda kumpa kijana wake. Amaa taa tenetii iltung'anak oota mpisai naa kwa moshi endaa nkolong'i aja inosita? Ainya siku mbili. Kwa siku moja kwa mara mbili. Naa inyaita endaa kitok, ninya nkiri, ninya nyoo. Nilo aitai mpisai wemayo orkoti, wemayo amir nanu ele koti.
Huyu ni mchungaji, angalieni asiache koti.
Hii ni shilingi ngapi? Hii ni 30,000. Haijafika 40 au tano mbili nageuka kuwa moja.
Ahadi, pokea hela.
Mimi sitaki ahadi. Mbona hujaahidi kulala njaa? Mimi sengai.
Amen.
Mimi nachanganya hii alafu nauza. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimepata elfu ngapi? 32. Sawa? Jumlisha na koti. Jumlisha na koti. Nani anarudi? Nani atanipa shilingi 10,000 tu nivae koti langu? Naomba tu 10,000.
Amesema apewe 10 tu.
Ili angalau hata na mimi niwe nimechangia shilingi 42,000.
Enda hodo. Enda hodi ndo monoge cho mambo golo kila.
Mimi sengai.
Meki yoga na kira.
Ngoja tusipoteze wakati.
Ndio.
Kwa sababu muda hairuhusu.
Joshua, Joshua. Ndio. Amesema akipewa 10 anavaa koti. Askofu anamkabidhi, piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Ndio, askofu amesema avae. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina laki yangu hapa na 30.
Piga makofi na vigelegele. Anaitwa mchungaji nani? Hao watu wametoka Tanga hao. Tanga kunani? Tanga, wametoka Tanga hao mchungaji.
42, si ndio?
Unaitwa nani baba?
Changanya na 130,000. Inakuwa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii hebu hesabu kwanza alafu nanipa ripoti.
Majina yako, nataka majina yako, majina.
Mimi majina yangu mimi naitwa Riziki Merinyo Lendeo Lukumai Kilami. Bwana asifiwe. Alafu tejo alafu. Alafu. Leta maneno alafu nivae koti.
Tunaendelea. Muda utusubiri jamani. Pigeni mchungaji makofi. Sasa tunakwenda kwa mtumishi wa Mungu Apostle Amani. Hapa na mchungaji Ombeni.
Nimepata
Karibu.
170,000.
Makofi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia nimeiba maneno kwako. Nilikuwa na harambee wapi Ngaramtoni kule? Ni wapi huko? Maana nilikuwa nataka nikale wali.
Mchungaji Lengai.
Basi mimi nakusindikiza na hii.
Amen, amen. Mtu ajabu sana.
Mungu awabariki. Lakini wale wenzangu, wale wenzangu.
Piga makofi na vigelegele kwa Mungu.
Mimi si Yesu. Mimi ndio baba. Sipati hata wa kunisindikiza kidogo. Labda nianze na watoto wa kiroho, akiwepo baba wa hapa na wengine, si ndio jamani? Au mikisindikiza sana?
Huyo ni babu. Huyo ni babu anasema anataka kusindikizwa.
Anaiwezekana. Haya, Mungu akubariki.
Babu huyo.
Amen. Anaisindikiza.
Babu anasema asindikizwe.
Wengine walisema msiponisindikiza na nani, lakini mimi sipo hivyo. Unisindikize. Nitakuwa tu baba.
Babu anasema asindikizwe.
Amen. Nina watoto wengi na wajukuu, si ndio jamani? Ukisikia wakina Riziki kina nani ni wajukuu. Sasa sipati hata wachache. Jamani.
Mungu awabariki. Piga makofi basi kwa hawa wanaonisaidia. Au hawapo? Ngapi? 50,000. Haya sawa, 5,000.
Sema jina mama.
Sema tu. Mama Elia. Na mwingine. Nani mwingine? Nani mwingine? Bado kuna mchungaji hapa, ni mwanangu. Amen. Bado pia askofu wangu. Lakini baadaye. Mimi si Yesu. Kwa sababu nilikuwa safarini lakini nimefika. Amen. Kuna ahadi nimeshatuma na imeshafika, lakini bado na laki alafu na mifuko 5 ya simenti. Pastor ataleta.
Amesema ana laki na mifuko 5 ya simenti. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya
Pastor ataleta.
CAG Kanani Kioga nakabidhi 200,000.
Piga makofi na vigelegele. Kanisa la Kioga kwa askofu cash 200,000. Ndio maana kwaya mmetulia. Naona mambo yako vizuri. Ujumbe umefika kwa sadaka.
Sasa tunaendelea na meza yetu. Sasa nimkaribishe katibu wetu wa kanda. Karibu sana. Makofi jamani.
Haleluya, haleluya. Wow, wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Hata kama nilikuwa ni kidogo, lakini ndio hicho kilichopo. Basi tunapambana na deni la uwanja wa kanisa. Pale kwetu tumenunua nyumba ambaye sasa tunataka tubomoe ili tuweze kujenga. Kwa hiyo sisi hatukufanya harambee kama hii, tulichukua mkopo benki, kwa hiyo tunapambana na marejesho. Kwa hiyo kwa ajili ya hilo ninaomba mrizike na kile tutakachotoa. Tutawapa shilingi 100,000, tutamkabidhi mchungaji.
Piga makofi na vigelegele. Hiyo ni kanda.
Nataka nimalize sasa kwa meza nirudishe kwa MC kipaza sauti. Sasa ninyenyekee, kuna mtu ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya Baptist, rafiki yangu. Haleluya.
Amen.
Tunaheshimu mafuta. Karibu baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kati ya kitu ambacho naamini katika maisha yangu ni baraka, ni pamoja na kutoa. Nasema tu neno moja. Mungu alinifundisha kutoa kwa namna ambayo ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa tunaomba Mungu tupate uwanja wa kanisa. Kuna Mkristo hapa amesema anatokea kwa Mchungaji Elias ambaye ni mtoto wangu wa kiroho. Nikamfuata mtu mmoja nikamwambia, tunaomba tusaidie kiwanja cha kanisa, Mungu atakubariki. Mungu akaniambia, kama unaamini nitambariki, nipe wewe hiyo nyumba yako hiyo unayoishi. Na nilitoa nyumba yangu kwa jengo la kanisa wakati sina nyumba nyingine, sina pa kwenda, sina pa kulala. Na mimi nikaondoka nikahamia Kisongo, tukajenga banda la mabanzi, tukaishi kwenye hilo banda kwa miaka 2. Na nilikuwa nimetoa nyumba, ilikuwa kubwa, ilikuwa na room kama 4 5, ina umeme, iko vizuri, alafu naenda unaanza moja. Lakini baada ya miaka 2 Mungu anaendelea kunilipa mpaka leo. Kwa hiyo ninaamini katika utoaji. Pale kanisani kwangu niliwaambia Wakristo ni lazima hii kazi tuifanye kwa nguvu zetu ili baraka zirudi pia kwetu. Ingawa ikimpendeza Mungu tunaweza kuwashirikisha watu wale waliofanya, tumemuona Mungu. Kwa nafasi hii ni kweli tuko kwenye ujenzi na mchungaji amekuja ghafla, lakini naomba kusema kwanza nilitanguliza beberu, lakini pia tunaunga mkono ujenzi huu cash kwa 380,000.
Cash 380,000, lakini kuna beberu.
Na sitaki kutoa ahadi, lakini inaweza ikaongezeka. Asante. Yeah.
Cash 380,000, Na kuna Beberu.
Beberu alishatangulia. Beberu ameshatangulia.
Beberu ameshatangulia. Inakuwa jumla cash 200,000. Cash. Anaitwa nani huyo? Isaya Lwasilu, mgeni rasmi, cash 220,000. Piga makofi na vigelegele. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Kiboi Logejeki Baraka. Ni mwenyekiti pia wa kitongoji hiki.
Kumbe ni serikali.
Ndio.
Hapa amani imekaa mahali yake.
Nina furaha kubwa sana.
Amen.
Cha kuniwia radhi.
Ndio.
Wananchi wangu sijawaambia lakini unaona kwamba niko mbele mwenu.
Kumbe hujawaambia lakini umesimama.
Ndio.
Wakipelekwa magereza Kisongo unaenda kutoa. Wakidaiwa na vikundi unasitisha.
Ndio.
Ita.
Kwa hiyo naombeni mniunge mkono.
Nara mabalozi ni kaimiyo ita balozi.
Balozi wangu, balozi wangu, Naona kimbia.
Ndio
Etejo apa Maasai eitojo enebaiki tenkaina.
Wamasai amesema kuna sehemu ambayo mkono unafika.
Aata nanu nkuti maokoto natasotuo.
Ameokota okota alichookota.
Aata 300,000 tene.
Ana 300,000 hapa.
Kepani enakata.
Amesema aongeze waache.
Iongezwe.
Imetosha au bado?
Bado.
Sawa, karibu baba.
Eoto taa.
Eoto na
Ketasotu nkohola kumapika mfuko pesa hii. Itabaiki ake
Eti ndio.
Aya. Apereto naa ahadi naa keyieu nipuonu asot ina hola naa tenegiroo ina olong entorikinoto
Anatoa ahadi ambayo atakuwa mje mchukue kwa hiyo siku atakayosema.
25.
Tarehe 25
Olapa le 10.
Mwezi wa 10.
Ewuetu entasat nkohola ing'oru oltung'ani Julius olakui lai Julius ntayu ena hola nkewa nauni katare.
Anatoa ahadi.
Tunashukuru kwa fedha ambayo mmejinyima mkajizuia kwa ajili ya kuja kufanyia kazi ya Mungu.
Natengenezwa, bado natengenezwa, nipeni muda kidogo, bado natengenezwa, naandaliwa, mimi naandaliwa, sina shaka na Yesu yangu ananitengeneza.